Kwa majina anaitwa Faudhia Haji Msuya, ni afisa maendeleo ya jiji kutoka ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nipo hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kwenye banda letu la Halmashauri ya Jiji. Tuna huduma mbalimbali, lakini huduma mojawapo ni huduma ambazo tunazitoa sisi watu wa maendeleo ya jamii, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha wananchi juu ya mkopo wa 10% ambao unatolewa kwenye vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ameendelea kusisitiza na ameonyesha umuhimu wa kuwakomboa wajasiriamali kutoka kwenye hatua ndogo kwa kuwapeleka kwenye hatua angalau ambayo itawafanya waweze kuyaona maisha ni wepesi kwao. Kupitia maelekezo hayo basi ameagiza tuwape wananchi hawa hiyo mikopo. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote ambao mpo katika eneo hili na ambao hamjafika katika eneo hili muweze kufika katika maeneo haya ili tuweze kuwapa elimu na namna gani mtu unaweza kupata mkopo huo. Watu wanasikia kwamba mikopo hii inapatikana kwenye vikundi. Ndiyo, inapatikana kwenye vikundi, lakini vikundi hivyo vina sifa mbalimbali. Sasa ili upate kuelewa habari za hizo sifa za hivyo vikundi na usibabaike wala usitapeliwe huko kwa kwenda kukopa mikopo ya asa, kausha damu na vitu vingine, tunakuomba ufike hapa uweze kupata elimu hiyo na uweze kujikomboa kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Kwenye maonyesho haya tuna mambo mengi, lakini pia tuna wajasiriamali ambao wameshapata mkopo huu wa 10% na ni mashuhuda, ni wafaidika, wametoka hatua moja na wameenda hatua nyingine. Tuna vikundi mbalimbali vina product nzuri na zenye kuridhisha na kupendeza, zenye ubora. Kwa hiyo tunaomba muje pamoja na kuziangalia, lakini muwe sehemu ya kuwatia nguvu kwa kununua bidhaa hizo ili nao waweze kunufaika na maonyesho haya Sabasaba. Asanteni sana, lakini mwisho kabisa tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa huduma hii nzuri anayotoa kwa wananchi wake. Asanteni sana.